Kwa sababu na mamlaka 9, sitayasema yote, lakini mamlaka ya kwanza ni promotion of the cooperative movement in the country. Mamlaka ya pili ni promote culture of savings within wananchi. Mamlaka ya tatu ni promote entrepreneurship within our people. Yale mengine nimewacha. Kwa hivyo kama wizara sisi tunatekeleza mamlaka ambayo wewe mwenyewe ulipeana. Na siku ya leo tumeonyesha Wakenya wengine tunafanya yale mamlaka ambayo umepeana kwa wizara. Na hii safari ya Shirikiana Sacco tulianza mwezi wa Januari mwaka huu. Hii ni kilele tu tulipoanza kwenda katika ward kuona ya kwanza tuongee na wananchi wajue mambo ya mashirika, kuja pamoja kusaidiana kiuchumi na mambo mengine. Tulitoka hapo tukaja kwa constituencies, tukaja mpaka kwa region. Hawa jamaa wamechagua delegates katika ward, wamechagua delegates wale wamekuja region 380, na tumekutana nao mara tatu kuongea haya mambo ya SACCO. Na wewe ulitupa moyo ya kuendelea kuweka hapa watu hawa ambao ni 12,000 ambao wamekuja siku ya leo, na wewe mwenyewe umewaona. Na pia tukaonelea kupitia kwa ile mpango wa Nyota, tulijifunza sana, tukaona ya kwamba mpaka tuweke watu wetu wa ngao, na tuliweka pamoja kupitia kwa ofisi ya Internal Security, tukaweka pamoja watu wa ngao wote katika hizi kaunti 5, ma chiefs, assistant chiefs, DCC, ACC, county commissioners na regional commissioner. Tukaja pamoja watu zaidi ya 1391 wakaenda training, wakajua mambo ya ushirika, na wote wameingia Shirikiana Sacco. Na kitu ya kwanza kwa hii Shirikiana Sacco, kwa sababu ile experience tunayo, tunataka tuangazie mambo ya uchumi. Vile unajua, wakati tulianza mambo ya kahawa, hawa wajamaa wengi wameembrace mambo ya kupanda kahawa, wengi wao wamepanda kahawa. Tumeonelea hii ni mmea ambayo itasaidia watu wetu, na tumesema hii Shirikiana Sacco itakuwa anchored on the coffee value chain kusaidia hao watu, na tutaongezea hii mimea ingine kama miwa ambayo tumekuza kwa wingi upande huu wa magharibi mwa Kenya. Na asante sana kufufua factory yetu ya Mumias ambayo saa hii inafanya kazi vile inatakikana, na ile ya Nzoia pia iko hivyo hivyo, tunaendelea mbele. Kwa hivyo pia tutaangazia mambo ya miwa kuona ya kwamba tunaweka wakulima wetu wa miwa ili wapate affordable credit, Kutoka kwa Shirikiana Sacco. Na vile unajua pia another area we are focusing on ni dairy. Dairy kwa sababu mambo ya kahawa, mambo ya miwa inaenda karibu sana na mambo ya kufuga ng'ombe za maziwa. Hizo ndio tunaangazia sasa hivi katika kila ward, tutembee, tuongee, tuone ya kwamba watu wetu wametoka kwa umaskini. Kitu ya pili, Mheshimiwa Rais, hao watu kulingana na experience ile tunayo, wako na mambo matatu ya kijamii ambayo inawatisha. Social welfare. Moja ni mambo ya afya, ya pili ni mambo ya masomo, ya tatu na ile mambo ya mwisho mwisho, ukisema Mungu amekuita basi. Sasa Shirikiana Sacco imelenga hayo, inasema kila memba kuanzia Januari, kama wewe hauko kwa payroll, unalipiwa SHA, kwa sababu tuna wengine wanalipa SHA miezi miwili, miezi mitatu na anakwama. Akienda kwa hospitali SHA anaambiwa lipa SHA ndio utibiwe, tafuta SHA. Kwa hivyo kufanya hao wa concentrate kwa economic activities, tutakuwa na mpango ya kuona ya kwamba kila memba analipiwa SHA kuanzia 1 Januari. Ya pili ni mambo ya school fees. Kama una watoto wa shule, unataka mambo ya watoto wako kusoma, ukae chini na Shirikiana Sacco, muachane kufuatana fuatana na wajumbe ati mnatafuta basari. Tuko pamoja? Ya tatu ambayo inasumbua hawa watu wetu, social welfare. Kama mpenzi wetu amekufa, tunaanza mpango ya kuchanga pesa. Tumesema tunataka members wetu wa focus on economic activity, kwa sababu tumeweka mpango wa last respect katika hii mpango wa Shirikiana Sacco. Last respect, ukikufa wewe wa jamaa wako tu wanapigia simu Shirikiana Sacco na pesa inaingia na unasika mtu, si ndio? Tumefanya hivyo kwa sababu to want you to focus on your economic activities. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kujenga masoko mengi katika Kenya. Umejenga zaidi ya masoko 400, na hiyo masoko tunataka tuitumie. Tunataka tuwekewe kila mahali, tufanye aggregation ya vitu yetu. Wale, kwa sababu mimi ni memba, na mimi si memba kwa sababu mimi ni waziri, nitaendelea kuwa memba. Hata nikitoka kwa waziri nitaendelea na mambo ya umemba, si ndio? Si nitastaafu, itafika wakati nistaafu, mimi nitaendelea na Shirikiana Sacco. Kwa hivyo tunataka tuwe allocated a place in each soko kuweka aggregation ya mambo yetu hapo. Mama ukiwa na kuku, wewe kwenda leta kuku yako hapo, lipwa hapo, enda nyumbani. Mahali hiyo kuku itauzwa, hiyo ni mambo ya Shirikiana Sacco. Wewe unapata pesa yako hapo kuliko mama